Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa neema hii tena ambayo Mungu amenipa kusimama katika madhabahu yake ili Mungu alitumie kusema neno lake. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu Reginald Frank Swai. Karibu sana kwa wewe ambaye unanisikiliza mahali popote ulipo. Leo ni sehemu ya tatu katika somo ambalo Mungu amenipa lenye kichwa kinachosema madhara ya uzinzi na uasherati kwenye maisha ya mtu. Madhara ya uzinzi na uasherati kwenye maisha ya mtu. Na tumeangalia pointi moja au dhara la kwanza ambalo linasema uzinzi na uasherati unaangamiza nafsi ya mtu. Uzinzi na uasherati unaangamiza nafsi ya mtu. Na nilieleza maana ya nafsi ni nini katika masomo yaliyotangulia, sehemu zilizotangulia. Leo natamani niweze kwenda na sehemu iliyotangulia tuliangalia, hauwezi ukanielewa nikisema nafsi yako ina thamani kubwa mpaka labda nikueleze nafsi imebeba nini. Na katika sehemu iliyotangulia nilikuonesha nafsi imebeba nini, vile vitu ambavyo inafanya nafsi ya mtu iwe na thamani kubwa sana. Tuliangalia. Leo natamani tuangalie kwa undani swala la madhara yanapokuja kwenye fikra za mtu baada ya uzinzi na uasherati kufanyika. Nataka tuangalie madhara yanapokuja kwenye fikra za mtu baada ya uzinzi na uasherati kufanyika. Nilikwambia fikra iko ndani ya nafsi na nilikupa ushahidi kwa kutumia maandiko kwenye sehemu iliyotangulia ya somo. Kwa hiyo nataka tuangalie madhara yanapokuja kwenye fikra za mtu baada ya uzinzi na uasherati kufanyika. Fikra maana yake naweza nikasema ni kiwanda cha kuzalisha mkusanyiko wa mawazo unaomtengenezea mtu msimamo wa kimaisha. Ni kiwanda cha kuzalisha mkusanyiko wa mawazo unaomtengenezea mtu msimamo wa kimaisha. Kwa hiyo misimamo ulionayo leo imetengenezwa na hali ya fikra zako. Kwa hiyo kama fikra zako zilishambuliwa, ziliangamizwa na kwa njia ya uzinzi na uasherati, maana yake fikra kama imeharibiwa, maana yake itakutengenezea misimamo ambayo ni mibovu katika maisha yako. Na ukifunga kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7a, kitabu cha Mithali, Proverb, Mithali 23 mstari wa 7 kipengele a, Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 27, Mithali 23, sorry, Mithali 23, kitabu cha Mithali, Mithali sura 23 7a, Mithali 23 7a, Biblia inasema hivi. Biblia inasema maana unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Nakumbuka kabisa kwamba mawazo yanakupa picha fulani ndani yako. Ukiwaza kitu chochote unaona picha. Kwa hiyo Biblia inavyosema kwamba maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mawazo siku zote yanakupa picha. Kwa hiyo fikra zinatengeneza picha fulani ndani ya nafsi yako. Na hiyo picha unayoiona ndani ya nafsi yako ndio inakutengenezea msimamo wa kimaisha ulio nao. Kwa hiyo Biblia inavyosema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mawazo unayowaza siku zote, na hiyo mawazo au kufikiri kwako, namna unavyofikiri na picha unayoiona kipindi unafikiri na kipindi unavyowaza, ndio inakutengeneza uwe ulivyo huku nje, uwe ulivyo huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapofanya uzinzi na uasherati, fikra zake zinaharibiwa, na kwa sababu hiyo kuwaza kwake au kufikiri kwake kuna vurugwa kabisa, kuna vurugwa kabisa. Na ukifunga kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3, Wakorinto wa pili sura ya 11, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3, unaona maandiko yanasema hivi: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikira zenu mkaacha unyofu na usafi kwa Kristo. Kwa hiyo nitaka nikuoneshe kwamba shetani anatumia uzinzi na uasherati kuharibu fikra za watu. Ndio maana Paulo alitoa onyo kwenye kanisa la Wakorinto akisema, lakini achilia kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikra zenu. Kwa hiyo fikra zinaweza zikaharibiwa na shetani. Na shetani mara nyingi anatafuta fikra za mtu ili aziharibu, kwa sababu fikra za mtu ndo zinazomtengenezea mtu misimamo ya kimaisha, ndo zinazompa picha ndani yake, awaze namna anavyowaza, afikiri namna anavyofikiri, aone picha ile ambayo anaiona ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, labda nikupe mfano. Unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe kama umesha kufanya uzinzi na uasherati, cheki mara nyingi unawaza nini kwa asilimia kubwa. Cheki mara nyingi unafikiri nini ndani yako.
Cheki picha unazoziona mara nyingi ndani ya fikra zako ni picha zipi? Kwa hiyo utashangaa mara nyingi mawazo yanayokuja ni mawazo ya uzinzi na uasherati. Kama ni ya wanaume, mawazo yanakuja kwa asilimia kubwa ndani yako kwa habari ya wanaume na masuala ya uzinzi na uasherati. Kama ni wasichana, yanakuja mawazo na picha mbalimbali kwa habari ya uzinzi na uasherati, kwa namna ambavyo shetani ameziweka fikra zako, namna alivyoziharibu, na kwa sababu anakuletea picha ambazo kwa kweli zinakusukuma uwaze masuala ya uzinzi na uasherati, ufikiri masuala ya uzinzi na uasherati kuliko kufikiri namna ambavyo pengine utafanya biashara ikuletea kipato. Kwa hiyo unashangaa fikra zako, kitu ambacho zinakupa kila siku, fikra zako zinakupa ufikiri vizuri, uwaze vizuri namna ya kupata wasichana wazuri, waze vizuri na kufikiri vizuri namna kupata wanaume wenye fedha ili upate fedha yao. Lakini fikra zako zinashindwa kukusaidia namna ya kufikiri vizuri au kukupa picha nzuri ili upate kipato. Pengine ufanye biashara kuingizia kipato, pengine ufanye kilimo kuingizia kipato, pengine uwe una ubunifu wa kitu fulani ambacho kitakuingizia kipato. Lakini unashangaa fikra zako zinakupa ubunifu mbaya namna kupata wasichana na namna kupata wanaume ili upate fedha zao. Na ukiwaza namna hiyo, ujue fikra zako zimevurugwa na shetani siku nyingi. Na kwa sababu hiyo hauwezi ukapata wazo jipya la kukusaidia kimaisha. Hauwezi ukafikiri kwa namna ambavyo utapata msaada. Hizo fikra zako zitakupa msaada ili ufanikiwe kimaisha, utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo unashangaa mara zote unafikiri namna kumpata dada fulani au mama fulani au namna kumpata kijana fulani au baba fulani ili upate hela yake, lakini kitu kipya, wazo jipya la kukusaidia ili upate kipato unakosa ndani ya fikra zako. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitoe mfano mwingine, wengine mtanielewa vizuri. Nenda kwenye makampuni, nenda kwenye taasisi, nenda hata kwenye sekta mbalimbali, hata ndani ya serikali. Kama bosi anafanya uzinzi na uasherati, huo na uhakika hata kama ni mtu anaomba kazi pale ili akuajiri kwa sababu ya CV yako. Ni wachache ambao wanafuata CV na elimu yako, lakini kuna wengine wanakuajiri kwa sababu tu umekubali kuzini nao, umekubali kufanya nao uasherati. Kwa hiyo anakupa kazi, anakupa cheo, anakupa nafasi katika kampuni yake, au anakupa nafasi serikalini, si kwa sababu kwamba una mawazo mapya ya kusaidia hiyo kampuni, si kwamba una mawazo mapya au unafikiri vizuri kwa ajili ya kuisaidia serikali, ila ni kwa sababu tu fikra zako zimeendana na fikra za bosi, kwa sababu fikra za bosi zinawaza uzinzi na uasherati, na kwa sababu hiyo hata anaowaajiri anatamani pia wawaze kama yanavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo unashangaa taasisi haiwezi kusonga mbele, kampuni haiwezi kusonga mbele, hata sekta mbalimbali ndani ya serikali haziwezi kusonga mbele sasa na Mungu alivyokusudia, kwa sababu unakuta kuanzia bosi mpaka wengine aliowaajiri wote wanafikiri kwa kufanana, wanawaza kwa kufanana. Na kwa sababu hiyo, kama Mungu alitamani kupeleka wazo jipya kwenye fikra zao, alitamani wafikiri kwa namna ambavyo pengine kutasogeza hiyo kampuni iende ngazi nyingine, unakuta Mungu anakosa nafasi. Kwa sababu gani? Shetani ametumia uzinzi na uasherati kukamata fikra zao. Kwa shetani amekamata fikra zao, na kwa sababu hiyo kampuni haiwezi kusonga mbele sasa na Mungu alivyokusudia. Hiyo taasisi haiwezi kusonga mbele sasa na Mungu alivyokusudia. Hizo sekta mbalimbali haziwezi kusonga mbele sasa na Mungu alivyokusudia. Kwa sababu gani? Shetani amekamata fikra zao. Na anaposema kwamba haziwezi kusonga mbele kwa sababu gani? Fikra nimekwambia zinatengeneza misimamo ya kimaisha. Kwa hiyo unashangaa bosi pamoja na wafanyakazi wake wana misimamo fulani katika utendaji kazi wao. Na kwa sababu ili Mungu alete jambo jipya, lazima fikra zikatae, hata kama ni jambo jipya limetoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Fikra zinatengeneza misimamo ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuoneshe mfano wa kitabu cha Mwanzo ile sura 39. Mwanzo 39, Mwanzo sura ya 39, tuangalie mfano wa Yusufu 39 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 20. Tasoma mistari michache. Mwanzo 39 mstari wa 6 mpaka wa 20. Unaona Biblia inasema wazi kabisa, nikianza mstari wa 7. Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanye ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Unaona Yusufu anachosema. Yusufu sasa kaajiriwa, ni house boy. Kwa Kwenye nyumba ya Potifa, lakini alikuwa mwaminifu, alijua kabisa akiruhusu akazini na mke wa bosi, fikra zake zimevurugwa, na kwa sababu hiyo hatafikiri sasa na Mungu alivyokusudia aweze kufikiri, hata waza sasa na Mungu alivyokusudia hawezi kuwaza. Na kwa sababu hiyo Yusufu akamwambia mke wa bosi wake ya kwamba nifanye jambo hili nimkose Mungu wangu, kwa sababu akimkosa Mungu wake amepoteza na zile fikra ambazo Mungu alikuwa ameziumbia kwenye maisha yake, na kwa sababu hiyo atapoteza kufikiri sasa na Mungu alivyokusudia afikiri, atapoteza kuwaza sasa na Mungu alivyokusudia haweze kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, unajua hii habari, Yusufu akakataa na akasingiziwa kwamba na yule mke wa bosi kwamba amembaka, na kwa sababu hiyo Yusufu akaenda jela. Yusufu akaenda jela, na alivyoenda jela, lakini Mungu alikuwa mwaminifu akamtoa. Kwa hiyo yule mama alikuwa anataka house boy ambaye ana fikra zinazofanana na huyo mama ambaye ni mke wa bosi, lakini Yusufu fikra zake hazikufanana na za huyu mke wa bosi wake, mke wa Potifa. Na ukienda kusoma kwenye ile Mwanzo sura 41 kuanzia mstari wa 38 na 41. Mwanzo sura 41 mstari wa 38 mpaka wa 41. Tasoma mistari michache. Ukienda mstari wa 37 uone namna ambavyo Mungu alimsaidia Yusufu kwa kujilinda nafsi yake asifanye uzinzi na uasherati. Biblia inasema hivi, neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Maana yake Misri nzima kulikuwa hakuna mtu kama Yusufu mwenye roho ya Mungu ndani yake. Na anasema Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Kwa nini Farao anampa madaraka makubwa hivi Yusufu? Kwa sababu cha kwanza, kuwaza kwake kulikuwa kwa ngazi ya juu kuliko Farao ambaye amemwajiri Yusufu. Na mataasisi mengi yangepata ufahamu ambao amepata Farao, taasisi zingesonga mbele sana, makampuni yangesonga mbele sana, sekta mbalimbali kwenye serikali zingesonga mbele sana. Na ukiangalia ufalme wa Farao walifanikiwa sana kwenye zile nyakati saba, miaka saba ya shibe na miaka saba ya njaa. Kupitia Yusufu walifanikiwa sana. Walifanikiwa sana, na serikali ya Farao ilifanikiwa sana kwa sababu alimwajiri mtu ambaye fikra zake zijavurugwa na shetani. Fikra zake zijavurugwa na shetani. Na kwa sababu alifikiri sasa na Mungu anavyotaka afikiri. Ndio maana alifanya maamuzi sasa na Mungu anavyotaka afanye maamuzi. Na alikuwa na misimamo Yusufu sasa na Mungu, ile misimamo ambayo alikuwa anatamani aione kwenye maisha ya Yusufu. Kwa hiyo Mungu azidi kukutia nguvu, uzidi kunifuatilia na uendelee kuomba toba, mtu wa Mungu. Endelea kuomba toba ili Mungu akusaidie na Mungu akusamehe, kwa sababu ulipofanya uzinzi na uasherati, maana yake ulimwacha Mungu, na baada ya ulimwacha Mungu uliachana pia na fikra ambazo Mungu alikuwa amekutengenezea, na kwa sababu hiyo uliachana na mawazo ambayo Mungu alikusudia uwe na waza ndani ya fikra zako. Pia uliachana na hali ya kufikiri ambayo Mungu alikuwa amekuwekea ndani yako, na kwa sababu hiyo hali ya kufikiri kwako na hali ya kuwaza kwako si ya Mungu tena, bali ni shetani sasa ana monitor fikra zako, na ndio maana unawaza namna unavyowaza, unafikiri namna unavyofikiri, unaona nafsini mwako namna unavyoona. Kwa hiyo endelea kunifuatilia na Mungu wangu akubariki sana. Endelea kuniombea, endelea kuniombea. Tutaendelea kutuma masomo mengine hatua kwa hatua kwa kadri Mungu anavyoniongoza. Kwa kikubwa, endelea kuomba toba, na huku mbele ya safari itakuongoza maombi kwa kadri Mungu atakavyoniongoza, ili Mungu akupe msaada, ili aponye fikra zako na aponye nafsi yako. Mungu wangu akubariki sana. Amen.